Tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 kutoka kwa Nabii wa Mungu Ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Wapendwa walioachiwa huru. Sasa hapo wao sio wenye dhambi, wao hao ni kanisa la siku hiyo. Walimwonea makosa yule mtu aliyekuwa ndiye lile neno, sivyo? Walimwonea makosa yule mtu aliyekuwa lile neno. Sasa wao hulionea makosa lile neno likitenda kazi kupitia kwa mtu. Tangu mwanzo ulimwengu umemtupilia yeye mbali, umemkataa, umekataa kudumu na neno lake kwa kuyashika mapokeo yao, kanuni zao za imani, mawazo yao. Daima wao wameukosa mpango wa Mungu. Mungu kama mtu ambaye alikuwa neno, na sasa neno likifanya kazi kupitia huyo mtu. Lakini katika siku yetu yeye alisema, nitakuwa na kundi dogo, wateule wachache. Wao walikuwa ndani yangu tangu mwanzo, watanipokea mimi na kuliamini neno langu, na yule mtu niliyemchagua kulifunua neno langu, yeye atakuwa sauti yangu kwao. Wao hawataonea haya kuitangaza sauti yangu. Hawataonea haya kuambia ulimwengu kwamba mimi nimekuja tena na nimejidhihirisha mwenyewe kupitia mwili wa mwanadamu kama nilivyosema ningefanya. Wakati huu wao hawatamwabudu huyo mtu, lakini wataniabudu mimi, neno litakalonena kupitia mtu huyo. Wao watanipenda mimi na kunitangaza mimi kwa kila mshipa wa utu wao. Kwa hivyo nimewapa yote wanayohitaji kufanyika bibi harusi wangu. Nimewaimarisha kwa neno langu, kwa maana wao ni neno langu lililofanyika mwili. Ikiwa wanahitaji uponyaji, wao hulinena neno langu. Ikiwa wana kizuizi chochote kinachowazuia, wao hulinena neno langu. Ikiwa wanaye mtoto ambaye amekengeuka, wao hulinena neno langu. Chochote kile wanachohitaji, wao hulinena neno langu, kwa kuwa wao ni neno langu lililofanyika mwili ndani yao. Wanajijua wao ni nani, kwa kuwa mimi nimejifunua mwenyewe kwao. Wamedumu wa kweli na waaminifu kwa neno langu, nao wanaungana pamoja kwenye sauti yangu, kwa maana wanaijua sauti yangu, neno langu, Roho wangu Mtakatifu. Wanajua pale neno lilipo ndipo tai watakapokusanyika. Wakati nabii wake alinenapo neno lake na kukishtaki kizazi hiki kwa kumsulubisha Yesu Kristo mara ya pili na kuwatangaza kuwa wameangamia, bibi harusi atakuwa akifurahi, kwa maana tunajua sisi ndiye bibi harusi wake ambaye amelikubali na kulipokea neno lake. Tunapaza sauti kutoka ndani ya mioyo yetu na kusema, mimi ni wako Bwana, najilaza mwenyewe kwenye madhabahu haya kwa kujitakasa kama tu nijuavyo kujitendea mwenyewe. Ondosha ulimwengu ndani yangu Bwana, yaondoe mambo yaharibikayo kwangu, nipe mambo yasiyoharibika, neno la Mungu, na niweze kuishi karibu sana na hilo neno, hata lile neno liwe ndani yangu na mimi ndani yake. Nijalie Bwana, Nisiondoke kwalo kamwe. Kuna uzima na kuna mauti. Kuna njia sahihi na kuna njia mbaya. Kuna ukweli na kuna uongo. Ujumbe huu, sauti hii, ndiyo njia kamilifu iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili ya siku hii. Njoo ungane na sehemu ya bibi harusi mkuu wa Mungu tunapokusanyika kulizunguka neno lake lililofunuliwa na kusikia ujumbe. Lile shtaka 63-0707M, Ndugu Joseph Branham.